Bwana, Ihefu amekula hamsa. Tuambie bwana, nikianza na kwako bwana, pasi milioni.
E bana, mimi na furaha yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant na furahi. Mwalimu wetu ameonyesha ubora wa hali ya juu kwa kuonyesha kwamba Tanzania Simba ndio timu pekee inacheza klabu bingwa. Hiki ni kipimo tosha cha kucheza na Raja, yani Wydad wajue kabisa sisi kwamba ni wakubwa wenzao, lakini Mungu akitujalia tutapata matokeo katika mechi ijayo. Leo mpira alikuwa kubwa sana kivile, tumecheza leo mpira ulioridhisha, tumepiga pasi milioni 98, mpira mzuri, kila mchezaji alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake, kwa hiyo tumefarijika, tumefurahi. Kwa hiyo nimewashukuru sana benchi la ufundi, nimeshukuru sana wachezaji wangu, nimefarijika mno. Kwa hiyo nawachoambia Simba Sports wenzangu wote, nguvu na sala ndio kila kitu, tujiandae kwa mechi zijazo. Ihefu ni timu nzuri, sio timu ya kubeza. Tumewafutia kimasomaso wale wenzetu wengine waliopata matokeo mabovu katika mechi walizokutana na Ihefu. Ihefu walikuwa wanasema tunataka Simba, tunataka Simba. Yamewakuta kama waliwakuta. Kwa hiyo nachoambia sisi Simba hatukupata ile nafasi ya kucheza klabu bingwa kwa kubahatisha, tumepata ile nafasi kihaki bin haki. Na haya ndio yaliyotokea. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata kaka. Nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno kakangu.
Bwana, dakika 45 nimeshuhudia Jean Baleke akiandika hat-trick nyingine kwa mara ya pili. Unamzungumziaje wewe?
Ana bado na bado na bado Jean Baleke, mtu ya watu, mtu ya Kongo, mzee wa Samba Roketo, anaeleweka chezaji lake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu. Hata wale wenzetu akina Kanyela Mumu, wachambuzi Kanyela Mumu walikuwa wanambeza, sasa hivi wote wako kimya. Kashafunga tayari mdomo. Sana sana sisi Simba Sports tumuombe dua na sala. Katika forward nilizoziona mimi John Baleke sijai kuona forward mwenye ubora kiasi kile. Jean Baleke nilibahatika kumuona jana mazoezini, alikuwa anamfunga Aishi Manula huku akiwa amefunga kitambaa cheusi usoni. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja hatari, mchezaji ambaye anajielewa, ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Nachoambia Simba Sports, kwanza kabisa benchi langu la ufundi, kwa kweli leo mimi naona Ihefu hawajatendea haki. Huu mziki wale wachezesha wa jamaa, huu mziki ulikuwa tucheze na Raja, lakini booster walizofungulia hizi Ihefu kwa kweli leo sidhani kama kweli ataelekea sambamba katika mashamba yao ya mpunga. Sisi ndo Simba Blaza, tumekula leo mpaka mpunga hatari. Hatari kaka, mipasi ya kutosha kakaangu.
Pasi ngapi leo?
Leo pasi milioni 98 hazikuwa nyingi kivile kakaangu. Pasi milioni 98 tumeenjoy, tumefurahi wana Simba kakaangu.
Okay, labda pengine hii inatoa kiashiria gani, kwa sababu baada ya kumaliza michuano ya Azam Sports mnaelekea kule jijini Mbeya, mkitoka Mbeya mnarudi tarehe 16 dhidi ya Young Africans. Pengine hizi ni salamu.
Hapana, hapana, anayekuja ajipange na slogan yangu ile Simba Sukuku na Simba Nyatini ndio staili hii hapa. Sana sana namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo Ijumaa Kuu ndo kama ulivyoiona. Washukuru Mungu leo Ijumaa Kuu wengi tulikuwa katika staili hii. Hao leo walikuwa wanakula hata 15 mpaka 20 kakangu. Ndio maana yake, ndio maana kipindi cha kwanza tukamaliza mpira wote, kipindi cha pili tukawa tuna relax kama ulivyokuwa unaona tu kakangu. Kama ulivyoona Aishi Manula pale mistake tumetokea bahati mbaya na nini, lakini tumombe dua na sala atakava atarudi kwenye standard yake ile ya ubora wa hali ya juu, na unajua Aishi Manula anadaka mpaka upepo. Ndio Simba Sports Blaza.
Bwana, bao tulizungumzie na hili bao la Saido Ntibazonkiza, pengine ni bao la namna gani?
So yule tu Simba yote kutoka baada tangu tumpate kocha yoyote yule anakufunga goli kama ile pala kukalaisha na kukera. Na ndio maana ukiangalia tangu tumecheza klabu bingwa utakuta kafu kila mechi wanataka goli letu liingie katika hali ya kushindaniwa. Kwa hiyo ndio hiyo ndio Simba Sports kakangu.
Wape salamu sasa mashabiki wa timu pinzani.
Hiyo watajua wenyewe, kila mtu ana maisha yake. Hao na wao wameamua na Mungu wao wako shirikisho. Sisi na Mungu wetu tuko klabu bingwa. Kichwa cha nyoka kibebe mzigo.
Bwana Mzalamu, nirudi na kwako pia. Hapo hapo Mzalamu, kwema?
Kwema, mambo yanasemaje? Shwari?
Kama kawaida.
Wazima?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Naona mko buruburu. Naona mmekuja mmefurahi, mmeliona pira zuri sana na mkulitegemea.
Bwana, dakika 90 zimetamatika. Tunaona hamsa ya wekundu wa Msimbazi Simba wanamfunga Ihefu. Tuambie zilikuwa ni za namna gani, kwa sababu nilikuwa nikikushuhudia juu pale.
Unajua siku zote mtoto mdogo halali na hela. Siku zote. Unajua na ngoma ikilia sana mwisho inapasuka. Yale maneno ya kusema bado Simba, sisi sasa tunawaangalia hao wanasema bado Simba. Simba hii inayoshiriki klabu bingwa, walioshindwa watu wakabaki Simba. Simba hii ambayo imefungwa mechi mbili mfululizo kwenye makundi alafu ikageuza tukapata ile nani ya Mlungu Shibidu, ndo Simba hii wakunai kau ya pasi wa pasi kaenda kunai. Mungu anageuka wa juu kuja chini na wa chini kwenda juu. Si mliona kule kwenye makundi? Mwisho wa siku Simba yuko robo finali. Sasa Simba hii haitakiwi kubezwa. Alafu sasa wanaona nini baadhi ya machambuzi Kanyera Mumo ndo wanaifanya Simba ifunguke. Umeona? Wewe unaangalia utajiuliza huyu Baleke alikuwa wapi? Lakini mimi nilikuambieni tokea awali.
Huyu mtu sio naniu, sio mtu wa mchezo. Jean Otosa Haaland mweusi Baleke. Huyu alizaliwa siku tatu mvua inanyesha mfululizo, siku anayozaliwa yeye. Ina maana hii ni karima kutoka kwa Mungu. Neema hii kwa Mungu. Kwa hiyo lazima na yeye akikamata watu kama hawa anapiga. Haijawahi kutokea kwenye hata kwenye michuano tu ya kawaida. Hata sidhani kama ile Yanga na Zalani Mayele alipiga kwenye dakika 45 za kwanza aliondoka na mpira. Yaani umepata matokeo alafu dakika zile zile 45 za kwanza yule unayomtegemea ascore, alafu yeye ndo goli zote kashinda yeye. Usifanye mchezo, huiko ni kipaji cha hali ya juu na uwezo mkubwa. Kwa hiyo wale wote wanaobeza Simba sijui haifungi magoli. Sasa unajua sisi ukitubeza ndo tunapokea maoni yenu alafu tunaifanyia kazi. Kwa hiyo Baleke amekuja kufanyia kazi hapa. Lakini Chama alikuwa anafanya vitu vimoja vikubwa sana. Umeona? Alikuwa leo kavifanya vitu viwili. Mtu kaja akamzunguka akampiga chenga nani, alafu akamwambia tusijuane. Mtu kavaba, Chama anaondoka. Kwa hiyo kila mchezaji kipindi cha kwanza tuliamua hii mechi iishe kipindi cha kwanza. Hiki shaisha, kipindi cha pili tunakuja kurelax. Hakuna aliyotegemea kama huyu kipindi cha kwanza atakoga 4. Lakini tukaja mara mwisho na Sako akasema sikubali. Mimi nataka nitambae leo nishangilie. Hajashangilia siku nyingi kwa kutambaa. Basi akafanya jitihada yake, akapata nafasi, kaua.
Bwana salamu, safari haikuanzia hapo, ilianzia kwa Oroya tukamwona Jean Baleke, lakini pia tukarudi tena tukamwona dhidi ya Raja Casablanca wakiwa ugenini, tukamshuhudia tena Jean Baleke. Leo hii tena tunamshuhudia tena kwa mara ya tatu Jean Baleke. Tutarajie tena tarehe 16 tutamuona Jean Baleke.
Habari wanazo. Hiyo ndo koki ikishafunguka tu lazima uyaoge. Kwa hiyo koki ikishafunguka lazima uyaoge. Kwa hiyo hii salamu kubwa, na ndugu yangu mmoja Francis Big Boss yupo Canada huko leo, hii furaha yake haielezeki, maana ndo mchezaji wake yeye anaamini katika Simba pale yule striker Baleke atafanya makubwa makubwa makubwa. Kwa hiyo Francis Big Boss leo yupo Canada saizi nakwambia furaha yake haielezeki kwa sababu ndio mchezaji wake anayeona kwamba Simba ataipa, na ukweli Baleke kaje. Kwa hiyo Baleke anatoa salamu kwa atakayekuja. Kwanza tutammaliza huyu, tukishamaliza huyu tutamfuata huyu mwingine. Huyu mwingine tutakayomfuata sasa, unajua akiingia kwenye mtego wetu si hatujazoea kumfunga mbili, umfunge moja, hapana. Yaani huyu anatakiwa apigwe nyingi ili tumuonyeshe kwamba Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo akiingia kwenye mtego tu, kwenye mtego akaingia haja nani, akifunguka basi atakoga za kutosha. Na timu yoyote unayocheza na Simba ukifunguka basi utakoga za kutosha. Muulize Oloya. Oloya alivyokuja alizuia zuia, baada ya kumfunga lile moja akafunguka. Kilichomkuta kile umeona. Kwa hiyo hii ndio Simba. Walokuwa wanaibeza Simba haina chochote. Hii ndio Simba. Simba yetu tunayojua sisi. Unayomuona anafanya kitu chake. Si unamuona yule Chama anapocheza na Saido. Kuna baadhi ya wachambuzi wa Kanyera Mumo walikuwa wanakwambia kabisa, bwana huyu Chama na Saido hawatakiwi kuanza pamoja kwa sababu wote wana type ya uchezaji mmoja. Je, wachambuzi wa wapi? Chama na Saido wanakuwa kama kichwa cha treni na tela lake. Wanavutana. Chama anapokuwa na mpira anamwangalia Saido yuko wapi, anampa mali, anapumzika, alafu yeye anaiomba tena, anachukua. Wakati huo na yeye Saido anakuwa anamvizia. Ndio maana unaona ule mfumo wa Saido na Chama, unaona Chama akiwa na mpira akiona nikaupumzishe wapi, sehemu sahihi na salama, anaupumzisha kwa Saido. Saido akipata nafasi anapiga pasi ya mwisho, lakini